Tukawekewa katika upande mwingine, wakati mtu atafuta anafikiria vipi ataweza kutoa, tukawekewa adhiya, dua za kuvuta riziki. Tukawekewa baadhi ya suwar ambazo tukizisoma tutaweza kupata riziki. Tukawekewa baadhi ya adhkar, tukizileta adhkari kama hizo, mtu yale madeni alionayo na ule uzito wa maisha alionao aweza akafungukiwa. Mtume alayhi salatu wasalam katika baadhi ya salawat, katika baadhi ya sala ambazo kwamba alituwekea za kuweza mtu kulipa madeni na kuhifadhi mwili wake na kufungukiwa katika riziki ni salatu dhuha. Mtume alayhi salatu wasalam alituambia, yusbihu ala kulli sulama ahadikum alayha sadaqa, kila kiungo cha mmoja wenu afaa kitu ni sadaqa. Fa kullu tasbihatin sadaqa, kaisabu zile adhkar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ukileta hizo ni sadaqa umetoa. Wal amru bil ma'ruf sadaqa wan nahyu anil munkar sadaqa. Kisha akatuambia wayakfi dhalika kullihi rak'atayn yarka'uhuma min ad-duha. Mtume alayhi salatu wasalam akatusia katika baadhi ya suwar akituambia yoyote ambaye atakuwa adumu kusoma surat al-Waqi'a kila laila, kila jioni ikifika yeye asoma surat al-Waqi'a, basi hoyo lam tusibuhu faqa, hakuna ufukara utakaompata katika maisha yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatuelezea wale ambao watoa ndio wanaozidishiwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetueleza katika Qur'ani, niombeni mimi nitawajibu. Na katika mambo ambayo mtu afaa ayaombe kwa Mola wake na ayapatie kipaumbele ni Mola akupe duniani mazuri kabla ya kwenda akhera, kabla ya kuijenga hiyo akhera yako. Ya Rabbi, unaotupigania tuipate mazuri kesho akhera, lakini mwanzo tutakuomba hapa duniani tupe mazuri na akhera utupe mazuri na utuokoe na adhabu ya moto. Ikawa ndua fupi imekusanya sehemu zote tatu muhimu ambazo mtu anazo na azitaka katika maisha yake: kupata wepesi na uzuri duniani, na kupata mazuri kesho akhira, na kuokolewa na adhabu ya moto. Ndio katika dua za waja wema walizokuwa wakiziomba, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.